Kama wanaenda huku na kule kutafuta ufalme, sio shida, kwa sababu hata Biblia imetabiri. Hiyo ni sehemu ya kiu, hiyo ni sehemu ya umaskini wa roho, na hiyo ni sehemu ya kiu ya haki. Kama una kiu ya haki, una umaskini wa roho, unaweza ukahangaika huku na kule kuitafuta kweli. Lakini maumivu ni kwamba watu wengi wanazunguka huku na huku kutafuta suluhu za masuala yao ya kimwili, ikiwemo uponyaji na mambo mengine, lakini wanasahau yule wanayemzungukia yeye pia amepata hiyo kalama kwa yule anayetoa, ambaye sasa na mimi nataka nikukumbushe tu au nikutie moyo ndugu yangu, vile unamuona yoyote ambaye anaweza kudemonstrate power au anaweza kuonyesha matendo makuu ya Mungu, jua amepewa na Mungu. Ni bora ukamtafuta Mungu kuliko ukamtafuta mtu au mtumishi fulani. Ni vizuri tuheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu wale watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu, na Mungu huwezi kumuona mwenyewe, utamuona kupitia watu, na hata yeye mwenyewe akijifunua kwako atajifunua kwa maelekezo mbalimbali ambayo pia yatahusisha watu. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba hata hawa ambao leo tunaona superstars, tunaona wana majina makubwa na tunawaheshimu kwa kuona wamebeba Mungu kwa nafasi hiyo, kuna muda waliumia, kuna muda walikaa katika siri na Mungu wao wenyewe. Na huu ndio wakati ambao wewe unanisikiliza unahitaji pia kukaa katika siri wewe binafsi, ukisema na Mungu wako, ukimuita Mungu kwa majina yake yote, na kwa sababu anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kumtafuta Kristo Yesu kwa sababu anapatikana. Karibu sana tujifunze. Napenda sana kuona watu katika Kristo wanakuwa na kiu ya ziada ya kumtafuta Kristo. Sio ile tu inayoishia pale kwenye kuimba kwaya au pale kwenye kusoma neno kwenye jumuiya na sehemu za namna hiyo, ila baada ya pale sasa, pamoja na mizunguko yako yote ya kila siku, pamoja na njaa na tabu na mahangaiko ya kila siku, je, unao muda binafsi wa kusema na Kristo Yesu? Je, Kristo Yesu anajivunia wewe? Je, Kristo Yesu anajua kabisa kwamba nina mtu wangu somewhere? Haya ndiyo mambo ya kuzingatia sana sana sana, kwa sababu Kristo Yesu anapenda sana tumwabudu katika roho na katika kweli. Hizi ibada za baada ya sisi kubanwa kumkimbilia Kristo ni ibada, lakini si ibada zenye nguvu sana. Kristo anapenda and all seasons tuweze kumfikiria yeye na kumfuata yeye. Katika wakati wa raha, wakati ambao mambo yako shwari kabisa, anapenda tumfuate yeye, na katika zoruba pia anapenda tumfuate yeye. Kwa hiyo napenda kukumbusha ndugu katika Kristo, tujitahidi kutengeneza mahusiano na Kristo Yesu, kwani ndio kitu ambacho anakitaka. Karibuni sana tujifunze. Na hii ni sehemu ya kitu ambacho leo nimekuletea na ninaamini utajifunza vizuri sana. Amen.